Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo inaitwa Hammer Boys, inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa seven of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu tunategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized. This is a gang that was leading the war. Huyu Raymond Omolo, the chief goon in this country, wakiwa na Murkomen, akatoa 60 million shillings akapeana. Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa nne. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons. They are even stealing from goons. And I want to tell you, Kasongo, these goons, when they turn against you, utakuja kuniambia. So they were supposed to be paid 10,000 per goon. So kukatumwa iko kikundi ya AP officers seconded to NIS 101 officers. That is a squad ambaye ilifanya abductions and killing of Gen Zs. They were joined by Nairobi Sierra, a new team imekuwa constituted. Wakaenda pale. Those are the ones who are giving the goons the backup. And the war was too much. Na watu wameumizwa sana, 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 sana. When Ruto planned that, alilala State Lodge Kisumu on Thursday. Akakutana na Omolo, Gladys Wanga na huyu Peter Kaluma. Na Peter Kaluma ni mouthpiece ya Murkomen. Hizo tweets unaona akifanya kila siku anaforwardiwa na Murkomen. Akakutana nao hapo Kisumu State Lodge, wakapanga vita. The following day akatoroka akaenda harusi Dubai. Akatoka usiku na ile private jet. He was monitoring from Dubai. At the end of it all, these are the casualties. Police wamenipatia asubuhi. One police officer has been killed. Five civilians are dead. 33 Luo men have panga cuts. They are in hospital. Eight cars were torched. Na hizi ya polisi. 22 civilian cars are destroyed. Three churches have been destroyed. Two hotels have been destroyed. They have left a tale of destruction. William Ruto has declared war on the Luo nation, saying he bought ODM, he paid. Now wameanza kusikiza akina Sifuna na akina Babu. According to him, Wajaluo, they are his private property because he paid money. And he's saying no fellows should go to talk to them. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia jana, hiyo Oburu cannot lead his campaign because hata kutembea ni shida. Hata juzi alipewa speech asome, anasoma kidogo, anashindwa kusoma, anapatia Ruto, anamwambia ujisomee. Sasa hii watu ya Ruto wanamwambia tutoe hiyo Oburu. So wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers. So pale the Luo nation is under siege. Violence of unknown magnitude that is unprecedented in Kenya.